Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunapata somo jingine, miji ya makimbilio. Wapendwa, Torati ya Musa tangu zamani iliagiza jicho kwa jicho, jino kwa jino. Ndivyo Torati ya Musa ilivyoagiza. Na hapa tunaona katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 24, tukienda mstari wa 19 mpaka 20, Biblia inasema hivi: na mtu akimtia mwenzie kilema, vile vile kama alivyofanya naye atafanyiwa hivyo hivyo, jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho na jino kwa jino, jino kwa jino vile vile kama alivyomtia mtu kilema, naye atalipwa vivyo hivyo. Wapendwa, kipindi cha Agano la Kale chote hukumu yake ilikuwa ni jino kwa jino, jicho kwa jicho. Yaani ukimjeruhi mwenzako, kama umemuumiza kwenye jicho, na wewe unatakiwa ulipwe hivyo. Ukimuumiza kwenye mguu, na yeye afanyiwe hivyo. Ndugu zangu, Mungu wetu ni mwema sana, na yeye ni mwenye huruma. Bwana Mungu aliandaa Agano Jipya tangu zamani. Agano Jipya aliliandaa tangu wakati wa Musa, wakati wa jino kwa jino. Mungu aliliandaa Agano Jipya. Kwa hapo nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie katika 11, 12. Biblia inasema hivi: ndipo mtajiwekea miji iwe miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kukusudia kumuua apate kukimbilia huko, na hiyo miji hiyo itakuwa kwenu makimbilio, kumkimbia mwenye kutwaa kisasi, ili asiuawe mwenye kumuua mtu, hata atakapofika au atakaposimama mbele ya mkutano kujitetea ili ahukumiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jinsi Mungu alivyotupenda. Kumbe Mungu, kwa kuwa katika agano lile la kale ilionekana mtu akimuumiza mwenzake kwenye jicho, naye aumizwe hivyo, akiumizwa kwenye sikio aumizwe hivyo hivyo, chochote atakachofanya alipiwe kisasi. Wapendwa, kumbe Mungu alitabiri au alijua au aliamua kufanya kwamba kisasi kiwe ni cha Bwana wala kisiwe cha mwanadamu. Ndipo pale akaandaa miji inaitwa miji ya makimbilio, ili mtu itakapotokea amemdhuru mwenzake, basi kabla ya kuhukumiwa na kupigwa mawe, basi akimbie. Lakini waliandaliwa watu ambao ni wenye mbio sana, ambao kazi yao ni kuwakimbiza wale watu. Mambo haya yanatisha sana. Basi miji iliwekwa mitatu upande mmoja na upande wa pili miji mitatu. Na upande huo ni upi? Ndugu zangu, Israel wakati wanatoka Misri walisafiri, wakasafiri, wakasafiri katika jangwa, hata walipofika mahali pale penye mto Jordani, kabla ya kuuvuka, huu ni upande mmoja. Kwa hiyo ule upande ilibaki miji mitatu. Walipovuka kule, walipovuka wakaenda eneo lile la Kanaani, basi wakaweka miji mitatu. Na hiyo ilikuwa mbalimbali ili kusudi wale watakaofanya madhara huku wawahi kufika kwenye mji. Hawatakao, wapendwa, mji wa makimbilio ulitabiri habari za Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Ulimtabiri kwa sababu yeye ndio kimbilio letu, yeye ndio msaada wetu, yeye ndio ngome yetu. Kwa hiyo Mungu aliandaa hivyo. Wapendwa, zamani za Agano la Kale waliandaliwa watu ambao ni watu wa kisasi, kama nilivyosema, wana mbio sana, kazi yao ni kuwakimbiza wale watu. Lakini mtu atakapokimbia na kufanikiwa kuingia ndani ya ule mji, basi hauawi. Ndugu zangu, Mungu wetu ni mwenye huruma. Kwa jinsi hiyo haki itatendeka. Ndipo akamwagiza Musa kuandaa hiyo miji sita ya makimbilio, na miji hiyo sita ilitabiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Injili ya Luka imemtaja mara nyingi kama mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofuatilia nikakuta Injili ya Luka peke yake imemtaja Bwana Yesu kama mwana wa Adamu mara 26. Lakini Biblia nzima, hasa Agano Jipya, ndio limemtaja mwana wa Adamu. Agano Jipya lote limemtaja mwana wa Adamu mara 80. Ndugu zangu, kwa nini miji iliandaliwa sita wala sio saba wala sio tisa? Sababu ni hii, wapendwa, namba sita siku zote ni namba ya kibinadamu. Kwa sababu gani? Kwanza, mwanadamu ameumbwa siku ya sita, na namba, wapendwa, ziko tarakimu nyingi, lakini Mungu hupenda kutufundisha hata kupitia kwa vitu tunavyovijua. Tunajua hata kuhesabu, lakini moja tuseme ni Mungu mmoja, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Lakini mbili, wapendwa, wawili walikuwemo katika bustani ya Edeni, ambaye ni Adam na Hawa. Lakini tatu ni Utatu Mtakatifu ambao ndio Mungu mwenyewe. Lakini nne, kuna pembe nne za dunia. Tano, wapendwa, ni vipawa vitano. Lakini sita ni namba ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefundisha mara nyingi habari ya namba sita. Hata nilipofundisha habari ya namba 666, 666 ile, nilijaribu kufafanua jambo hili kwamba sita ni namba ya kibinadamu. Na ndio maana 6 6 6, yani sita mara tatu, manake Yule atakayesimamia chapa hiyo ya mnyama 666 atakuwa ni mwanadamu. Ndio maana kaitwa sita. Lakini nikasema kwa nini iwe sita mara tatu? Shetani siku zote hujimithilisha, hujifanya ni malaika wa nuru. Kwa kuwa anajua Mungu ni wa utatu, basi naye akabeba utatu katika kazi yake ya uharibifu. Lakini sio somo langu leo hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini saba, wapendwa, saba ni ukamilifu wa Mungu pia. Ndio maana katika Ufunuo Yohana unakuta namba 7 ina trend pale. Vitasa 7, vinara 7, makanisa 7, lakini wanane katika safina. 9 ni karama za Roho Mtakatifu, ziko 9. 10 ni amri 10, lakini 11 ni wanafunzi wa Yesu bila Yuda. 12 ni wanafunzi wa Yesu thenashara. Namba unaweza kuendelea na kwa mafundisho tofauti unaweza kuzipata namba mpaka unafikia mahali pa wazee 24, mpaka unafika mahali kwa kupata maserafi wanne. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, tuangalie kitabu cha Hesabu sura 35 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: na hiyo miji ya makimbilio itakuwa miji 6 ya makimbilio. Mtawapa miji mitatu ng'ambo ya pili ya Yordani, na mitatu mtawapa katika nchi ya Kanaani. Miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio. Wapendwa, tunachojifunza hapa kikubwa katika somo hili ni kufahamu kuwa Agano Jipya maandalizi yake yalianza tangu enzi za Musa. Kwa hiyo tunapoona habari za Agano Jipya, sio kwamba zimeanza baada ya Yesu kuzaliwa au kuondoka duniani, lakini habari za Agano Jipya au maandalizi ya Agano Jipya ni tangu Agano la Kale, Musa akiwepo hai. Mungu hakuona vema watu wahukumiwe bila kujitetea mbele za watu. Ndio maana hadi leo hata ndani ya mahakama mtu atahukumiwa, lakini lazima apate nafasi ya kujitetea. Mambo yote hayo wanapata kutoka kwa maelekezo ya Mungu. Kama nilivyosema, Luka kamtaja Bwana Yesu kama mwana wa Adamu mara 26. Watu wasioelewa humlaumu Luka kwa kumtaja Bwana Yesu kuwa ni mwana wa Adamu, lakini Agano Jipya lote mwana wa Adamu ametajwa mara 80. Hatuoni habari ya mwana wa Adamu katika Agano la Kale. Luka hajakosea, kwani Yesu mwenyewe sehemu nyingine kajitaja kuwa yeye ni mwana wa Adamu, na ushahidi unaopata katika Injili ya Mathayo sura 20 mstari wa 28, Biblia inasema hivi: kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ndiye aliyethibitisha jambo hili kwamba ni yeye ni mwana wa Adamu. Kwa ajili hiyo Bwana Yesu ameandaliwa tangu enzi za Musa awe kimbilio letu. Hata Injili ya Luka imemtaja hivyo kama nilivyosema. Wapendwa, mwinjili Luka alifika mahali Mungu akamfunulia amtaje Yesu kama mwana wa Adamu kwa sababu alikuwa anamwandikia barua ile Teofilo, kiongozi wa nchi ile kule Ugiriki, alikuwa ni Mnostiki. Wanostiki ni watu wa elimu, watu wasomi. Na wapendwa, msomi humhubiri msomi, wasomi wanahubiriwa na wasomi wenzake. Mungu huwa anaandaa namna hiyo. Ndio maana mara nyingine watu hata wenye madokta, watu wenye PhD, wasomi, madaktari wakubwa, mainjinia, mapilots wanaokoka. Huwa ni mpango wa Mungu kwamba habari njema iwafikie watu wote. Hata tunathibitisha kuwa wasomi hubiriana wao kwa wao, na Teofilo naye alikuwa ni msomi. Ndugu zangu, mtumishi wa Mungu Luka aliona kwamba akimpelekea taarifa Teofilo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au Yesu ni Mungu, itamchukua muda sana. Itamchukua muda sana kuelewa. Akaona amwanzishie hivyo, na kwa sababu Teofilo alikuwa ameshapata taarifa za habari ya huyo Yesu, hakuziamini. Inaonekana walimpelekea habari kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini alipopelekea taarifa kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Adam, hiyo ilimwanzisha, ikamjenga, ikamjenga mpaka baadaye akakata shauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi ndivyo ilivyo, kama nilivyosema kwamba wasomi huwahubiri wasomi. Ndugu zangu, Injili ya Luka watu wengi wamefika mahali wakaibeza. Hebu labda tusaidiane leo hii. Injili ya Luka, nilimsikia mtu mmoja, mtumishi wa Mungu, anasema Injili ya Luka bwana ilikuwa sio neno la Mungu lile, kwa sababu alizungumza mambo yake tu mwenyewe, kwa sababu ushahidi ni huu. Sikilizeni huo ushahidi aliotoa. Na huu ndio unaotolewa mara nyingi na watu wa imani fulani fulani, wanabeza kitabu cha Biblia na wanadai kwamba kimetiwa mikono. Hebu sikilizeni habari hii. Injili ya Luka sura 1 mstari wa 1 mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote, tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, ee Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliofundishwa. Unaona, ina maana alikuwa ameshafundishwa zamani. Inaonekana kabla ya hapo Teofilo alikuwa ameshapata taarifa za Yesu, lakini hakuziamini kwa sababu aliambiwa Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini msomi huyu Bwana akamfunulia ampelekee kama mwana wa Adamu. Ndugu zangu, watu wanashindwa kuelewa. Mtumishi wa Mungu huyu msomi alijua anapompelekea habari msomi mwenzake. Ndio maana alianza hata katika lugha za kawaida kawaida. Anasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono. Sasa mtu anafika mahali anasema, Biblia sio neno la Mungu bwana, kwa sababu Biblia inathibitisha kwamba imetiwa mikono, na watu wengi wanaanguka katika hilo. Jamani, hebu sikilizeni mjifunze. Ndio maana ndani ya Biblia ukiangalia Agano Jipya, hasa katika Biblia za Kiingereza kama King James na zingine hata NIV, utakuta maneno aliyotamka Yesu yameandikwa kwa rangi ya bluu au rangi nyekundu kuonyesha haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Sasa katika Injili ya Luka yapo maneno katika Biblia ya King James yameandikwa kwa rangi nyekundu au bluu kuonyesha kwamba haya yamesema Yesu. Lakini ili apate kumfundisha huyu mnostiki, huyu mtu wa elimu, mtu ambaye ukimwambia habari za Yesu kuwa mwana wa Mungu itakuwa ni vigumu, ndio maana aliona aanze kwa maneno ya kawaida ili kumvuta na kumsogeza. Anasema kwa sababu watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yenu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wa mambo hayo. Nami nimeona vema, mimi nami nimejitafutia usahihi. Mimi nampenda sana Luka kwa sababu anasema amejitafutia usahihi, alithibitisha mambo hayo, kwa sababu kumbuka, yeye hakuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini aliishi na Paulo mtumishi wa Mungu, ametembea naye kwa muda mrefu, mpaka watu wasioelewa wanafikiri kwamba Paulo alitembea na Luka ili awe tabibu, amtibu shida zake, kwa sababu alikuwa daktari, lakini sio hivyo. Ila call, wito mwenyewe, Luka alipokea wito kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunapata ushahidi kuwa Roho Mtakatifu huwaongoza kuwapa mbinu wanaopeleka neno la Mungu. Pia wasomi, kwa kuwa wanahubiria na wasomi wenzao, lazima waende katika utaalamu huo. Ndugu zangu, Teofilo mfalme wa Ugiriki, msomi mnostiki, angeambiwa Yesu ni mwana wa Mungu asingemwelewa, lakini alipomwambia ni mwana wa Adamu alielewa, ndipo akamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wake. Haleluya! Mpendwa, anapomalizia niwaambie kwamba miji ya makimbilio ilikuwa 6, na 6 ni namba ya kibinadamu, na ilikuwa ni kumtabiri mwana wa Adamu atakayekuwa kimbilio letu hadi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nimshukuru Mungu kwa ajili ya hili somo. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Mungu wetu kwa ajili ya somo hili, kwamba imefika mahali unatuelekeza Mungu wetu kwamba katika Agano la Kale, wakati ule wa jicho kwa jicho, jino kwa jino, ukaona ni vema kuwe na miji ya makimbilio. Na Baba, tunasema asante kwa sababu Yesu Kristo ndio kimbilio letu. Wewe ndio kimbilio letu Mungu wetu na mwamba wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya fundisho hili ambalo Bwana litatua ndani ya fikra za kila mmoja wetu, na mtu yeyote anayesikia kudharau mafundisho ya mtumishi wa Mungu Luka tangu leo aelewe katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa ni Mungu unayesikia. Utayafanya haya yote ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Amen.